Watu wawili wakazi wa kijiji cha Endagikoti wilayani Mbulu wamelazwa katika hospitali ya mji wa Mbulu mkoani Manyara baada ya kujeruhiwa sehemu mbalimbali za miili yao kwa kuchomwa na visu vyenye ncha kali na watu waliotajwa kuwa ni maofisa misitu halmashauri ya mji huo kwa tuhuma za kuingia kwenye eneo la msitu wa Nou kwa ajili ya kukata miti ya mbao. Tujiunge naye Elia Kimani ambaye ametuandalia taarifa ifuatayo.
Watu hao ambao ni wakazi wa kijiji cha Endagikoti wakizungumza na Channel 10 wanaeleza masahibu yaliyowakuta baada ya kukamatwa katika eneo la msitu wa Nou.
Kitendo ambacho sikufurahiwa sana, mojawapo ni hii ya kulawitiana, na cha pili ni hii ya kuunguzwa moto pamoja na kupigwa viboko kwenye sehemu za siri.
Mgambo wake akaanza kutupiga, akatupiga, akatuvulia nguo, akasema onyesheni, sisi kasema sio tujui. Baada ya hapo akaanza kutuvua nguo, akawaonyesha wanamgambo wake, wanatufunga mikono na miguu.
Huyu ni mwenyekiti wa eneo lipo msitu huo wa Nou.
Nilichokishuhudia ni vidonda ambavyo viko mwilini, kwenye makalio na kwenye sehemu za migongoni na sehemu za siri.
Zakaria Magasi yeye ni mganga mfawidhi wa hospitali ya mji wa Mbulu, ambapo hapa anathibitisha kupokea watu hawa wakiwa na majeraha mbalimbali.
Na ni kweli kwamba tumepokea wagonjwa wawili wakilalamika kwamba wana maumivu katika maeneo yao mbalimbali ya mwili, na baada ya uchunguzi zaidi tukakuta wana majeraha ya vitu visivyo na ncha kali sehemu ya mgongo kwa juu, lakini pia wana majeraha ya kuungua sehemu ya chini ya migongo kwenye makalio, pamoja na mwingine ameonekana ameungua pia sehemu zake za uzazi.
Tumaini Magesa ni kaimu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani Mbulu, ambapo anazungumza kwa njia ya simu na kituo hiki juu ya tukio hilo.
Msitu wa Nou kuna watu ambao walikuwa wanaenda kule nafikiri wanachoma mkaa na kupasua mbao. Kwa hiyo mnafikiri kuna maafisa wa misitu na mgambo walienda kukamata kule.
Ndio
Sasa baada ya kukamata, nimesikia tu kwamba kuna watu fulani wawili walionekana wale waliokamatwa ili walipewa adhabu ambayo imesababisha waende hospitali.
Hata hivyo, afisa misitu William Kaya wilayani Mbulu anashikiliwa na jeshi la polisi juu ya utekelezaji wa tukio hilo.
Mtazamaji, hii ndio hospitali ya wilaya ya Mbulu ambapo wamelazwa watu hao wawili walionusurika kifo baada ya kupata adhabu mbalimbali ikiwemo kuchomwa maeneo mbalimbali ya miili yao. Kutoka hapa katika eneo la hospitali ya mji wa Mbulu, mimi Elia Kimani wa Channel 10.